Ni kweli Baba Karobo amepona na kufanikiwa kusimama kwenye kiti ambacho kimemtesa kwa muda mrefu. Tatizo linakuja pale ambapo tunamwona Baba Karobo akiwa na magongo. Hii maana yake miguu ina ulemavu, imekosa balance ya kuweza kutembea. Sasa swali ni je, ulemavu wa miguu ambao umempelekea mpaka kuyavaa magongo ni kutokana na kukaa muda mrefu kwenye hicho kiti, ama Pasa na Martin baada ya kumkosa Mdoli ndipo wakashinikiza mganga aweze kumtibua Baba Karobo miguu ili apate ulemavu kwa muda fulani? Napata mashaka na sielewi kabisa. Lakini John akasema hapana, lazima nikahakiki taarifa ambazo nimeambiwa. Akafika na kumuuliza, je, Baba Karobo ni kweli umepona? Kwa sababu nimeambiwa umepona. Baba Karobo akasema ndiyo, nimepona. Akasimama na kumuonyesha kwamba yupo sawa. Naitwa Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Ila inakuwa ni surprise nzuri zaidi kwa upande wa Karobo, na yeye maelezo ni yale yale, aliambiwa amepona, akafika na kumuuliza baba, nimeambiwa umepona, je, ni kweli? Ndiyo. Akasimama akashangilia. Ila kinachonitatiza na kushangaza zaidi ni pale ambapo Karobo aliambiwa na Mdoli asimuite dada Mdoli, bali amuite mama mdogo, yani mama mdogo Mdoli. Je, umeelewa nini hapo? Niambie hapo kwenye comment section, na kama bado hujafuatilia uchambuzi ambao umepita, link ipo kwa description ili kuona jinsi ambavyo Baba Karobo amepona. See you until the next time. Bye.